Karibu Juice African Story.
Yo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo nipo na mtu mzima Lavalava. Lavalava ameachia tracklist ya EP yake mpya ambayo anataka kuiachia hivi karibuni. Of course ni EP yenye ngoma tano. Katika ngoma tano, ngoma yake ya kwanza inaitwa Wanangu, ya pili inaitwa Nitafanyeje, ya tatu amemshirikisha Yami, msanii ambaye alitoka kwenye lebo ya Nandy The African Princess. So hii ni ngoma ambayo inaitwa Aste Aste. Ya nne inaitwa Kiss Me. Ya tano ni VIP ambayo amemshirikisha mtu mzima Billnass. So ni ngoma fulani hivi ambazo nimeona kama moja ya kubeng ile ya Wanangu. Wanangu wameimba kwamba wanangu wa WCB hivyo msiniache, wanangu wa Konde Gang nitakuja kupiga vitu. So katika kionjo tu ambacho nimekiona kwamba Lavalava ndio anafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nina uwezo wa kumkosoa kwa sababu Lavalava ni mtu ambaye anakujaga na kupotea, sio kwamba afanye vizuri, lakini anakujaga na kupotea. So mashabiki wengi wanalizungumziaga swala la Lavalava, akiachia kazi leo basi anapotea tena. So sio kama wasanii wengine ambao kila siku wanaachia kazi na mashabiki wanakuwa wasanii ambao wapo vichwani muda wote, yani ni tofauti na Lavalava. Yani Lavalava mpaka mtu umwambie kwamba Lavalava, lazima ashtuke kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lavalava ni msanii ambaye anaachia kazi kwa nadra sana, yani ameachia kazi leo basi utasahau mpaka miezi 3 miezi 6 isha. Lakini wasanii wengine ataachia leo kazi, kesho atatrend kitu hichi, kesho hichi. Kwanza Lavalava sio mtu ambaye anapenda sana kutrend, yani anafosigi mambo lakini aendi kama vile kama wasanii wengine wanavyotaka kuenda. Yani ni mtu ambaye ni kama hajainvest sana kwenye muziki wake ambao yeye anafanya. So labda tuangalie kwa hapa ambapo ameondoka WCB. So tusema WCB ilikuwa na mbana, ndio maana alikuwa afanye vile, au ni yeye mwenyewe alikuwa ajishughulishi. Lakini kuna wasanii wengine mbona walikuwa wanaachia kazi kila siku, walikuwa hapo hapo WCB kama Mbosso, Rayvanny, so au Zuchu. Zuchu kama unavyomuona, Zuchu apoi kwa watu, apoi kwa mashabiki. So ni msanii ambaye leo atakuja na hichi, kesho atakuja na hichi, lakini Lavalava amekuwa tofauti sana. Yani yeye kuachia kazi ndo kama hivyo, anaachia saizi afu anapoa, anaachia tena, yani muda mrefu, yani kiasi kwamba mashabiki wanakuwa wamesahau yeye ndo anakuja kuachia kazi. Kwa ile nguvu ya mashabiki kumpokea inakuwa sio kubwa kama ile msanii ambaye anafanya kazi kila siku. So EP nimeona ndio, lakini bado hajaachiwa, inaachiwa tarehe 15 Ijumaa. So tutaisikiliza na tuangalie amekuja na kipi kigeni ambacho kitawafanya watu waendelee kumfuatilia zaidi kwenye muziki wake. So mimi naitwa Juice Danger au Juice Gang. Pia usahau kulike na kucomment hapo kwenye Juice African Story ili wa kwanza kupata habari za kila siku, matukio, history. So bye bye.